Elimu oye! Kwa hiyo mama zangu, niwaombe sana, tuwasimamie watoto ili waweze kusoma elimu yao vizuri. Lakini niwaombe, kuna jambo moja baya ambalo tunatakiwa tuondokane nalo. Baba anatoka, ametoka huko, amecheza bao na mwenzake, amekutana naye huko, anamwambia bwana, nimeona bwana wewe una binti pale, mtoto wangu anasema anasoma naye shule, kwa hiyo anaomba, anataka yule binti amuoe. Uongo nyewe akina mama? Amuozeshi watoto bado wanasoma. Acheni mtindo huo. Kama baba anarudi kuja kukuambia hilo, leo nimekuja kukuambia mimi ndio mwenyekiti wenu wa UWT Taifa, umwambie alitukataza, amesema mtoto mpaka amalize shule. Tunaelewana? Msing'ang'anie watoto kuozeshwa. Mnawaozesha watoto wadogo, matokeo yake wanapata ujauzito, kujifungua inakuwa tabu, wakipelekwa mahospitalini wanapasuliwa tu. Uongo kweli? Wanashindwa kujifungua. Kama ni swala ya mahali utapata. Si ajabu hii ambayo unataka kuipata ya haraka haraka ni ndogo. Akisoma unaweza ukashangaa akampata profesa, akampata dokta, akampata sijui nani engineer huko, unapata mahali kubwa kuliko hiyo uliyokuwa unatarajia. Nasema uongo mama zangu? Nasema uongo? Kwa hiyo mwambie baba, bwana, hiyo habari uliyokutana na mwenzako huko, hapana, mwache mtoto wetu asome. Mkiona hamjaelewana, nenda waambie viongozi wa serikali kwamba baba anataka tumuozeshe mtoto hali bado anasoma. CCM oye! Lipo tatizo wilaya ya Masasi, watoto ufaulu wao uko chini sana, upo chini kwa sababu hamuwasimamii. Uongo kweli? Wasimamieni watoto wasome, mtapata faida. Ndugu zangu, nitakuwa naongea haraka haraka kidogo kwa sababu muda unatutupa mkono.